Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama chetu, amekuwa mbunge miaka mingi sana pale Singida vijijini. Sawa? Nilimuuliza kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi. Sawa? Mbunge anatangazwa na nani? Yaani wewe ni CCM, mimi Chadema, tunaenda kwenye uchaguzi.
Mkurugenzi.
Mimi nikishinda, anayetangaza mbunge ni mkurugenzi. Mkurugenzi mteule wa nani?
Mheshimiwa Rais.
Alimtangaza Tundu Lissu kashinda mihula isiyopungua mitatu ninayokumbuka mimi.
Mitatu.
Mitatu sawa na miaka 10 na ngapi?
Na tano.
Ambao yeye leo anasema sina imani na wateule wa rais. Sawa? Alafu sio huyo tu, Mheshimiwa Mbowe, sijui Wenje, Sugu, Profesa J, Lema, wao wanaoitwa
Lema.
In short ni wote walioingia kwenye uchaguzi.
COVID wote. Na huyu amesema hapa Koramu, takwimu inatuambia mwaka 2015 kati ya Chama cha Mapinduzi na sisi upinzani tulikuwa na viti vingi kuliko Chama cha Mapinduzi, si ndio? Walitangazwa na nani? Kwa hiyo mimi niseme Mheshimiwa mwenyekiti wetu ana pressure.
Hawa wateule.
Yule amewahi kugombea urais 2020 kama mnakumbuka. Alipigwa na Magufuli. Sasa tena Mheshimiwa Magufuli alipata zaidi ya milioni 10 na kura, yeye alipata milioni 1 na kidogo.
Na 200,000.
Umenielewa vizuri eh? Sasa bado anaona kabisa kwamba kile kimbunga
Haja move on.
Na wenge.
sasa mimi nilimwambia wewe kama una pressure tuachie sisi wenye nguvu.
Naam.
The Bantu, the Bantu.